Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad
اللهم صل على محمد وآل محمد
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi المنتجبين. Amma ba'd, ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhana anazungumza katika Quran akisema ya kwamba yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu Subhana ndiye anatoa hikma, tunu ya hikma Mwenyezi Mungu Subhana ndiye anayeitoa kwa watu, na yoyote katika watu atakayepata sharaf ya kupewa tunu hii tukufu kubwa, tunu ya hikma, basi yafahamu kuwa hakika amepewa kheri nyingi. Yu'ti lhikma man yasha wa man yu'ta lhikma faqad utiya khairan kathira. Ukiangalia maana ya neno alhikma, mara nyingine maana yake inakwenda sambamba na neno ya al-adala. Kwa hivyo pakawepo kwamba al-adala na al-hikma ni kitu kimoja, lakini mara nyingine al-hikma inamaanisha ya kwamba kufanya jambo au kitu ala akmali wajhin, kwa ustadi wa hali ya juu, kufanya jambo vizuri, kuliboresha jambo, kulifanya jambo kwa ustadi wote uliokuwa nao. Kufanya hivyo kunaitwa ni alhikma. Wengine wakasema alhikma maana yake ni wad'u shay'i fi mawdhi'i, ni pale unapokiweka kukiweka kitu mahala pake panapostahiki, kuliweka jambo mahala ambapo linatakiwa jambo lile liwe, inaitwa ni alhikma. Unapomsoma mwanadamu kama kiumbe mtakatifu, na amekuwa ni mtakatifu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia tunu nyingine inaitwa ni al-aqlu, akawa ni tofauti na wanyama, akawa ni tofauti na viumbe wengine kwa tunu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhana, tunu ambayo inaitwa ni al-aql. Mwenyewe mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akazungumza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziumba akili, akaziambia nenda, zikaenda, njooni, zikaja. Na tunaambiwa katika riwayat kwamba akili ya mwanzo kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwenda na kurudi, akili ya mwanzo kabisa kutii ni aqlu Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa atamu taslim.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Iqbil fa aqbal, idbir fa adbar. Mwenyezi Mungu Subhana akasema, wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu ya kwamba ma khalaqtu khalqan afdala mink, Sikuumba kiumbe bora kuliko wewe. Bika uthib wa bika uaqib, kupitia wewe akili nitatoa thawabu na kupitia wewe akili nitatoa adhabu. Mwanadamu akawa ni tofauti na wanyama kwa akili. Mwanadamu akawa ni tofauti na malaika kwa kuifanya akili ndiyo kiongozi wa matamanio. Kwa akili aliyopewa mwanadamu anakuwa ni juu ya viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akiyaelekeza matamanio yake na kuyafanya matamanio yako mbele kuliko akili, atakuwa chini kuliko mnyama. Lakini kupewa akili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitoshi kuwa ni kiumbe bora na mtakatifu, bali kinachozingatiwa ni mwanadamu kuifanyia kazi ya akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupaa na kuwa juu zaidi ya malaika, kwa sababu akili ina awamiru wa nawahi, akili ina maamrisho na vile vile ina makatazo. Na kuna bahth katika ilmu al-usul ya kwamba je, kuna alhusnu walqubhu alaqliyani? Je, akili ina uwezo wa kutambua uzuri wa jambo? Na je, akili ina uwezo wa kutambua ubaya wa jambo? Je, jambo ambalo limehukumiwa na akili kwamba ni baya, je, ni baya katika sheria? Na je, jambo lililohukumiwa na akili kwamba ni zuri, je, ni zuri katika sheria au la? Alhusnu walqubhu alaqliyani. Maulama wetu wengi wanasema ndiyo, kutokana na usafi wa akili na uzuri wa akili, mwanadamu anaweza akatambua zuri akatambua baya kutokana na akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna bahath katika ilmu al-kalam. Je, watu ambao hawakufikiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, hawakufikiwa sio na Musa, sio na Isa, sio na Muhammad, hawakufahamu lolote kuhusu wajumbe wa Mwenyezi Mungu na sheria za Mwenyezi Mungu, ni vipi watahukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jibu ni kwamba watahukumiwa kwa kiwango cha akili zao, kwa sababu akili ina maamrisho na vile vile akili ina makatazo. Mwanadamu akapewa akili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama ni nguvu muhimu na nguvu kubwa katika nguvu ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu huyu anapoitumia akili yake vizuri, akaitumia akili yake vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia tunu kwa sababu ya kutumia kwake akili vizuri kunazalisha kitu kinaitwa al-hikma. Kwa hivyo al-hikma ni zao katika mazao ya akili. Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo anatoa hikma kutokana na kwamba mwanadamu ametumia akili yake vizuri ipasavyo. Al-hikma maana yake ni kutumia nguvu ya hasira uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala pake, utaitwa kwamba una hikma. Al-hikma ni kutumia nguvu ya matamanio uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaiweka mahala pake. Al-hikma Ni kutumia nguvu ya ghadhab na nguvu ya hasira ukaiweka mahala pake. Wad'u shay'i fi mawdi'ihi. Unapokula ndizi, hikma inakwambia ukimaliza kuimenya ndizi, ukimaliza kula ndizi, ganda lile la ndizi kaliweke jalalani. Na utakapochukua ganda la ndizi ukaliweka jalalani, inakuwa umefanya alhikma, umeliweka jambo mahala panapostahiki. Na kusisitizwa kuwa na hikma, maana yake ni mafunzo ya manabii na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali kufika kama inavyotakiwa. Mtume sallallahu alayhi wa ali akasema kwamba raf'ul adha min at-tariqi sadaqa, utakapokula ndizi au ukanywa maji ya uhai ala sabili mithali, ukatupa ganda au chupa ya maji barabarani, akaja mtu akaanguka, inakuwa haujaufanyia Uislamu haki. Mtume anakuambia kuondoa adhaa katika njia, kuondoa mwiba njiani, kuondoa ganda la ndizi ambalo lao mtu atalikanyaga, ataanguka, atavunjika, atafariki dunia, kuondoa uchafu barabarani ni moja katika sadaka. Kwa hivyo unapokunywa maji ukachukua chupa ukaiweka jalalani, na wala si kuitupa katika gari au kuitupa barabarani, kwa sababu unapotupa ganda la ndizi, chupa, makaratasi ya pipi barabarani, ina maana unawaongezea kazi wenzako ambao wamekalifishwa na serikali kufagia barabara. Kwa hivyo lao wanadamu na Waislamu wangekuwa wanazingatia kanunu ya alhikma, mazingira yangekuwa masafi. Yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Manyumbani mara nyingine mtoto atafanya kosa kutokana na uko mbali na hikma, ukamchoma moto mtoto wako. Si tu kwamba umefanya haramu, la, lakini vile vile umekwenda kinyume na hikma, kwa sababu hasira uliyokuwa nayo ikiwa kama ni neema moja katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako, unakuwa haujaiweka mahala pake, kwa sababu lau kama si hasira tusingekuwa tuna ghera na Uislamu. Lau kama si hasira tusingekuwa na ghera na familia zetu, mabinti zetu na wake zetu. Yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Mwanadamu ukimchunguza chunguza, ana pande nne muhimu. Pande ya kwanza, ana kitu kinaitwa hubbul jamal, anapenda uzuri, anapenda vitu vizuri vizuri, ni fitri, ni jambo lipo ndani ya maumbile yake. Na Mwenyezi Mungu Subhana, Mtume akielezea kwamba inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala, Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Kwa hivyo kupenda kizuri, kupenda vizuri, kupenda uzuri ni jambo lipo ndani ya fitra ya mwanadamu, lipo katika asli ya mwanadamu. Ndiyo maana mwanadamu atapenda kuvaa nguo nzuri ili aonekane nje kwamba ni mtu mtanashati, yuko vizuri, ananukia. Tukasisitizwa kama Waislamu kuwa na tabia ya kujiwekea manukato, kusafisha kinywa vizuri, kwa sababu ya inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala. Tunapotaka kusoma Qur'ani Tukaambiwa nadhifu tariqat alquran. Mtume akaulizwa ni ipi tariqatul Quran, akasema alfam, kwamba tusafishe vinywa vyetu vizuri kabla ya kusoma Quran. Kwa hivyo inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala, mwanadamu akawa anapenda vitu vizuri, anapenda uzuri, kavaa nguo nzuri, kiatu kizuri, atachana nywele zake vizuri. Lakini lau kama hakuna wa kumtizama nje asingekuwa hivyo. Kwa hivyo ili yatizamu akiwa katika sehemu na mandhari nzuri, akawa anapenda kujipamba na vitu vizuri, hubbul aljamal. Lakini mwanadamu vile vile ana hubbul khair, anapenda kufanya mambo ya kheri, na vile vile kufanya mambo ya kheri ni amrun fitri, ni jambo lipo katika maumbile yake. Mwanadamu ana al-insaniya, ana wanadamu, kwa hivyo anapenda kufanya kheri kwa wenzake wanadamu. Lakini mara nyingine mtu atafanya kheri, atafanya ihsan intilaqan min hadhihi alqaida, kwa kuzingatia kanuni hii kwamba mwanadamu ameumbwa anapenda kheri. Lakini vile vile kule kupenda kufanya kheri kunazidi ikiwa mwanadamu atakuwa na msingi, atakuwa na asli, atakuwa na kitu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunafundishwa sisi katika ilmu al-kalam kuhusiana na al-usul wal asasiyat, vitu vya msingi, misingi ambayo mambo yote mengine yanakuja yakiegemea ile misingi. Katika moja ya misingi mikubwa ni utambuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma sisi katika al-qiyam, maadili mazuri, katika maadili mazuri ni kipi kinakufanya wewe mwanadamu uwe na al-ithar, ya kwamba unapokuwa unahitajia kitu halafu kikawa ni kimoja, upo tayari kuinyima nafsi yako na ukampatia mwingine. Maji ya kunywa chupa moja, wewe una kiu na mwenzako ana kiu, ukaamua kumpatia mwenzako chupa ya maji na wewe ukakosa, ukabaki kuwa na kiu. Ni kipi kinakutuma kufanya hivyo? Mara nyingine ni ile hubbul khair, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa anapenda kufanya mambo ya kheri, anaweza akampatia mwingine, lakini anaweza akampatia kukiwa kuna chupa zaidi ya moja, lakini hakuna chakula isipokuwa ni kichache, hakuna chakula isipokuwa ni kichache. Upo tayari kumpa mwenzako na wewe ukabaki bila chakula na penginepo ukafa. Na hii ndiyo hali iliyokumba baadhi ya masahaba. Akiletewa maji, la, mpatie mwenzangu kwanza, la, mpatie mwenzangu, mpaka watu wanakufa. Kinachofanya watu wawe na al-ithar, wakawapa watu na wenyewe wakajinyima nafsi zao, ni kwa sababu wanaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Wakavumilia machungu, wakavumilia mazito, lakini kwa kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na atakwenda kuwalipa. Kwa hivyo ma yuazzizu alqiyam, kinachofanya watu wadumishe maadili katika mgongo wa ardhi, mara nyingine ni kwa sababu ya kwamba wameumbwa na kitu kupenda maadili, lakini vile vile ni kwa sababu wanatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku mbili tatu zilizopita tumesikia kwamba kuna Sheikh Al-Allama akitetea haki, mpenda maadili, akiwatetea almadhlumina ala wajhi al-ard, akapewa masharti, ima akatwe kichwa au aingie katika baadhi ya masharti yasiyokuwa na maana. Akasema niko tayari kukatwa kichwa, na kweli wakamkata kichwa. Lau kama Si kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Lau kama asingekuwa anaamini wilayat Ahl al-Bayt alayhimus salam, asingekuwa tayari kukatwa kichwa. Al-Imam al-Hussein alayhi salam, mtaambiwa ya kwamba lengo lake lilikuwa ni dunia, au kutila bisayfi jaddihi, alikatwa, waliuliwa kwa upanga wa babu yake. Lau kama al-Imamu al-Hussein alayhi salam angekuwa anataka dunia, asingejitoa muhanga, angekubali kuyafanya anayoyataka Yazid na akaishi vizuri, raha mustarehe katika mgongo wa ardhi. Lakini kutokana na asl, kutokana na usus, kutokana na aqida aliyokuwa nayo na kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa tayari kufa kwa sababu anafahamu kuna Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Kwa hivyo kuna hubbul alkhair, kuna hubbul alistitla. Mwanadamu anapenda mara kwa mara kupata vitu vipya. Leo hii atasikiliza taarifa ya habari, atasoma magazeti, atasoma kitabu. Kuna kitu kinamtuma kutoka ndani yake kinamfanya atafute vitu vipya siku hadi siku, muda hadi muda, kutokana na hubbul alistitla. Lakini katika maradhi makubwa yanayokumba ummatu iqra, kama wanavyosema, sisi ni umma wasomeni, lakini tumekuwa ni umma la taqra, ni umma usiosoma. Tumekuwa hatutaki kuwa ni Waislamu wa kileo. Tumekuwa siku inapita bila mtu kuingiza chochote katika benki yake ya maarifa. Huu ni mushkila. Siku nzima inapita mtu hajaingiza kitu kipya katika benki yake ya maarifa. Na Mtume sallallahu alayhi wa ali akasema ya kwamba man tasawa yaumahu fahuwa maghbunu, yule ambaye siku zake mbili zitalingana yupo katika hasara. Kwa hivyo jana haukuingiza maarifa yoyote katika benki yako ya maarifa, leo haukuingiza chochote katika benki yako ya maarifa, wewe ni maghbun, upo katika hasara. Lakini yule ambaye jana yake ni bora kuliko leo yake, basi anaelekea katika mapungufu. Jana ulisoma sana, lakini leo haukusoma. Jana uli gain, ulichukua vitu ukaviingiza katika benki yako ya maarifa, leo haukufanya hivyo, yani unaelekea katika mapungufu. Na tunafundishwa sisi ili tuweze kuwa ni qudwa, ili tuwe ni viongozi, tuwe ni wa kuigwa katika jamii zetu, katika familia zetu. Inatakiwa tujaribu kudumisha mambo fulani katika maisha yetu, yawe ni sehemu katika maisha yetu, yani ili wafanye familia yako, watoto zako wawe ni wasomaji wazuri, wawe ni wasikiliza taarifa za habari wazuri, wawe ni wenye kusoma news za kila siku, watafutaji mambo. Ni lazima uanze kwanza wewe baba, uonyeshe mfano, uwe una magazeti nyumbani unasoma. Ukifungua runinga yako unafungulia taarifa za habari wanaona. Lakini utakosea ikiwa kwamba utafungulia TV alafu watoto wakawa wanatizama mziki katika TV ile, wanatizama Bongo Flava, utakuwa umewaharibu watoto. Bali msingi na maandalizi ya kuwafanya wao ni watoto wa ummatu iqra utakuwa umeondoka, kwa sababu kusikiliza mziki, kuangalia mambo ya haramu yanakosesha ardhiya na msingi wa kupata maarifa katika nafsi ya mwanadamu. Kwa hivyo, ili tuwafanye familia zetu wawe ni wazuri katika kufanya research, wasomaji wazuri, ni lazima sisi tuwe ni mfano katika jamii zetu, katika familia zetu. Kwa hivyo, yule ambaye Jana yake ni bora kuliko leo yake, basi anaelekea katika mapungufu. Mwaka jana alisoma vitabu viwili, 2015 alisoma vitabu viwili akavimaliza. 2016 asisome viwili bali asome vitatu au zaidi ya hapo, ili awe sambamba na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ya kwamba siku mbili au yule ambaye siku mbili zake zitalingana basi yupo katika hasara. Yule ambaye mwaka jana na mwaka huu ni sawasawa yupo katika hasara. Lakini yule ambaye jana yake ni bora kuliko leo yake, mwaka jana ulikuwa ni bora kuliko mwaka huu, basi anaelekea katika mapungufu. Kwa kuwa Uislamu unamtaka mwanadamu wa kileo, na ndio maana tunasomewa sisi riwayati, mfano al-Imamu Sadiq alayhi salam anasema rahimallahu man ahya amrana, amerehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye atakayehuisha jambo letu. Vipi utahuisha jambo la Ahlul Bait alayhim salam? Ukawafanya watu waishi leo yao, utakuwa umehuisha mafunzo ya Ahlul Bait alayhim salam. Ukawaondoa watu katika kuishi masiku yaliyopita, ukawafanya ni watu wa sasa, utakuwa umerehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukawatoa watu katika man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, neno lililosemwa katika Ghadir Khum, ukawafanya watu waishi man kuntu maulahu ya leo, utakuwa umehurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye jana yake ilikuwa ni bora kuliko leo yake, yule ambaye mwaka jana ni bora kuliko mwaka aliyokuwa, basi fahuwa ila nuksan, anaelekea katika mapungufu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yule ambaye atakuwa anaelekea katika mapungufu ni bora afe kuliko abaki kuwa hai, kwa sababu Uislamu unamtaka mwanadamu aishi leo. Uislamu unamtaka mwanadamu akamilike siku hadi siku. Na tunaposoma katika ilmu al-kalam ya kwamba mwanadamu ni bahithun anil kamal, anatafuta ukamilifu kila siku, ina maana atakuwa na system, atakuwa na barnamij ya kujisoma ili ajitambue, afahamu mapungufu yake na afahamu nguvu yake iko wapi. Na maana ya kukamilika ni kuyaondoa yote mapungufu na kujazia yaliyokamilika. Na ilipokuwepo ya kwamba hakuna mkamilifu isipokuwa ni wachache, na alkamalu alhaqiqi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lini utakuwa kama Mungu? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume anavyotuambia ya kwamba takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni na tabia za Mwenyezi Mungu, fanyeni juhudi mfikie na muwe karibu na mkamilifu. Akawapa mfano katika ukamilifu, akakuwekea pale Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa atamu taslim
Allahumma salli ala Muhammad.
kama mfano katika ukamilifu. Akakuwekea Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salatu wa atamu taslim kama mkamilifu. Kina mama akasema la, wakamilifu wote ni tunaona ni kina baba tu, la, pakawepo na wakamilifu katika upande wa kina mama. Akawepo Maulatuna wa sayyidatuna Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha,
Allahumma salli ala Muhammad.
mwanamke mkamilifu, mwanamke mtulivu, mwanamke wa kupigiwa mfano. Fatimatu Zahra kwa kufata kanuni ya alhikma, alikuwa hijabu yake ni hijabu ya kihikma, sio hijabu ya kudanganya danganya. Mwanadada amefunika, amevaa mpaka niqab, lakini ukitizama hijabu yake ni ya kijanja janja, hijabu imembana, hijabu mikono iko wazi. La, hikma inakwambia kwamba ukiwa kama ni mwanamke wa Kiislamu, wewe ni mwanadamu na Mwenyezi Mungu anakutaka umbile lako ulistiri vizuri, kwa kuwa hiyo ni neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usipoitumia vizuri neema hiyo itaondoka. Na moja kushukuru neema hiyo ni kuvaa hijab shar'i. Bishukri tadumu ni'am, yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Katika moja ya pande muhimu kwa mwanadamu ni ashuuru dini. Mwanadamu ameletwa katika mgongo wa ardhi, ana kitu kutafuta nguvu iliyokuwa juu ili aweze kuiomba msaada. Ni ndani ya fitra yake, maumbile yake yanamtuma hivyo. Mara nyingine tarbia na malezi yanapokosewa, ile fitra yake inakuwa ni munharif. Ala sabili almithal, mtu kazaliwa katika jamii watu wake wanaabudu mbuyu, anakuta ndani yake kunako kifuata kilichokuwa bora chenye nguvu kuliko vyote, ili aweze kukiomba msaada. Anakuta jamii inaelekea mbuyu katika kuomba misaada. Yeye ana fitra, ana kitu kinamtuma kwa Mwenyezi Mungu, lakini anakuta mazingira sio munasib, yanaipotosha ile fitra yake. Na Qur'ani tukufu inatuelezea hata wale mushrikini waliokuwa wakiabudu masanamu, walipoulizwa walisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunataka tutawassal na vitu hivi vitufikishe kwa Mungu, vitufikishe kwa Mungu. Ashuuru ad-dini, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam akatuelezea sharti la kumtambua Mungu, ya kwamba hauwezi kumtambua Mungu kama wewe haujitambui. Akasema Amirul Mu'minin, man arafa nafsahu faqad arafa rabba, kwamba sharti la kumtambua Mungu ni kwanza wewe ujitambue. Sasa ni vipi utaweza kumtambua Mungu ile hali wewe haujitambui? Ni vipi utajitambua ikiwa hauna desturi, ikiwa hauna tabia ya kukaa faragha na kufanya muhasabatu nafs? Ili tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sharti sisi tujisome vizuri na tufahamu mapungufu yetu yako wapi na nguvu yetu iko wapi, na tutakapojitambua vizuri na tukajua namna gani tutaitumia tunu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunu ya akili, na hatimaye pakazalika kitu alhikma. Hapo tutakuwa tumefaulu. Yuti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Usikum ibadallah bitaqwallah azza wa jal, wa kama usi nafsi bitaqwallah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu al-azim fi muhkam kitabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salat wa atammu taslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala bid'atihi at-tahira Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibti ar-rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wal-Mahdi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.